Moja kati ya viwanja vikongwe hapa nchini Tanzania, tunazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Shamba la Bibi. Sasa uwanja wa Benjamin Mkapa kama tunaofahamu kwamba unafanyiwa marekebisho makubwa kwelikweli, lakini uwanja wa Shamba la Bibi ama Uhuru, uwanja huu una muda mrefu haujatumika. Na haujatumika kwa sababu gani? Kutokana na ubora ambao ulikuwa nayo, ulikuwa haikizi timu mbalimbali kucheza soka katika eneo hilo. Lakini pia kuna picha ambazo zilianza kuenea mwanzoni mwa mwaka huu, mwaka 2026, zikionyesha uwanja huo kufanyiwa marekebisho makubwa kwa lengo la kuhakikisha kuelekea AFCON uwanja unakuwa bora kweli kweli. Lakini siku ya jana pia kuna picha ambazo zilikuwa zinavuja video zikionyeshwa namna gani uwanja huo ulivyokuwepo, na hivyo ambavyo nauona kwenye video ambayo ina rani kwenye hii video yako ndio hali ilivyokuwepo hivi sasa. Hili ni dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Uwanja huo utatumika pia, ni moja kati ya kiwanja ambacho kitatumika kwenye mashindano makubwa ya AFCON. Kwa hiyo mpaka hivi sasa katika taifa letu la Tanzania tuna uhakika wa viwanja vingi. Ukizungumza viwanja unaanzia kule visiwani Zanzibar, utazungumzia dimba la Amani, utazungumzia Gombani Pemba, utazungumzia dimba la Benjamin Mkapa, utazungumzia uwanja wa AFCON ambao unajengwa pale Arusha, lakini pia kuna uwanja ambao unajengwa pale Dodoma, kuna uwanja wa KMC, huu utakuwa uwanja wa mazoezi, lakini kuna viwanja vingine. Lakini angalia namna hali ilivyokuwepo katika dimba hili la Uhuru. Hakika uwanja ni mzuri na bora kweli kweli. Sasa nataka nikufichurie siri kidogo, wewe mwanasoka ambao unanifuatilia. Uwanja huu kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2026 2027 katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara unatarajia kutumika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu Simba na Yanga hazina uwanja. Na mwanzo tuliona katika msimu ambao umepita Simba walikuwa na mama viwanja mara Meja Jenerali Isamuhyo, mara KMC. Ukiangalia hata Yanga Afrika nao mara wachezee KMC, mara wachezee dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao, ili kuweka ratiba sawa, timu ya Simba Sports itatumia uwanja wa Uhuru kama dimba lao la nyumbani, huku timu ya wananchi Young Africa unatarajia kutumia uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo tusubiri, huo ndo uwanja na namna ambavyo ulivyokuwepo hivi sasa, na hivyo ndivyo ambavyo unaonekana. Tuone, kwa sababu uwanja unaonekana ni mtamu kweli kweli. Wewe nini maoni yako juu ya hiki? Na haya ni maendeleo ambayo yanafanywa chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumpongeze, hakika mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Japokuwa kuna vitu vingi ma Gen Z wanazungumza, lakini hakika mama anaupiga mwingi kwenye sekta ya michezo. Hiyo inaitwa utake ustake, ila ukweli utabaki kuwa hivyo kwamba rais anaipambania sana sekta ya michezo, na sisi kama wana michezo itabidi turinde hiki kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Tudondoshee komenti yako hapo chini. Je, unafikiri kurejea kwa uwanja huu wa Uhuru kitu gani kitaongeza kwenye sekta ya michezo na ubora huu ambao unaonekana? Yote tudondoshee komenti yako hapo chini, lakini tusubiri kwa hapa katikati kwenye haya matamasha makubwa, siku ya Simba Day na siku ya Mwananchi, lolote lile linaweza kutokea. Tunaweza tukashuhudia matamasha hayo yakifanyika katika dimba hili la Uhuru, kwa sababu dimba liko vizuri, kila kitu kinahitajika kiende vile ambavyo watu wanahitaji. Usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Bye bye.